Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'du. Tukiwa katika mwendelezo wa halaka za kuelezea birrul walidain, hii tuko katika halaka ya 9. Katika halaka ya 8 tulifikia katika hadithi ya sahabiyu aljalil Abdullah ibn Mas'ud akimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah au ayul amali ahabbu ila Allah, ni amali ipi ambayo kwamba yapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Ahab manake ndio zaidi. Hunaka a'malun yuhibbuha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna amali ambazo azipenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu ahab ismu tafdhil, kwa sababu ndio zaidi manake. Asema Mtume akamjibu, as-salah ala waqtiha, swala kuiswali ndani ya wakati wake. Na tukaeleza hapo madhara ya mtu kuswali nje ya wakati, tukaeleza baadhi ya asnaf nas ambao wao ni sekta mbalimbali, watu majukumu mbalimbali ambao hushindwa kuswali ndani ya wakati kutokana na majukumu yao. Lakini hii si sababu, ndugu yangu Muislamu, iwapo unasikiliza, iwapo unafuatilia maneno haya, wallahi hakuna udhuru wa kutoswali mtu yoyote. Udhuru wa kutoswali tumeambiwa ni mbili tu, tena sio kwamba ndio ikishakupita hizo udhuru ndo maasalama, lazima uiswali swala yako, nayo ni an-naumu wan-nisyan. Yani udhuru wa kutoswali swala ndani ya wakati wake ni mbili, an-naum wan-nisyan. Bas, hizi ndio zitakupa udhuru kwamba wewe kwa nini hukuswali ndani ya wakati. Lakini kama hukulala, hukusahau, ni lazima uswali ndani ya wakati. Hausije ukasema mimi nimeajiriwa mahali, niko ofisini, kuna vikao masaa yote, masaa 12 mimi niko kwenye kikao. Hakuna kikao hicho. Wala usije ukasema muda ule wa saa 7 ndio yaingia time ile ndio mimi naingia klasi sijui, au mimi ndio naingia ofisini au hakuna. Ni lazima utenge wakati wa kuswali, tena ndani ya wakati wake. Adhuhuri usali ndani ya dhuhuri, alasri usali ndani ya alasiri, maghrib namna hiyo. Usije ukasema mimi sasa nina kikao saa 6 mpaka saa 10 ndio tumaliza, kwa hiyo nitaswali baadaye. Ni haram na upata dhambi, ndugu yangu Muislamu. Na ndio ile aya fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Mtume anasema ni wale wanaoswali nje ya wakati. Hawa wanaoswali nje ya wakati wana moto mkali. Haya ambaye haswali kabisa, nasallallahu alafia wassalama. Kisha Mtume akasema amali njema na bora zaidi baada ya swala ni nini? Birrul walidain, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Mashallah, Sayyiduna Ibn Mas'ud bado ana hamu ataka kujua baada ya wazazi ni nini inayofuata. Akamwambia thumma ayu, kisha ni ipi? Akamwambia qala aljihadu fi sabilillah, baada ya hiyo ni jihadi kwa ajili ya kupigania kalimat la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio jihad fi sabilillah. Hii ni miongoni mwa hadithi na miongoni mwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha namna gani kuwa karibu na wazazi, kuwa karibu na mtu aliyesababisha uwepo wako duniani. Maanake kuna sababun dhahiri na kuna sababun haqiqi. Asababu alhaqiqi, sababu ya uhakika uwepo wako hapa duniani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sababu za kidhahiri, sababu ambazo kwamba ziko wazi za watu kukuona, watu kuziona, ni mzazi wako. Hutokea mtu akamwambia, bwana, kama wewe si babako usingekuwepo, babako angekufa kabla hajaoa, ungezaliwa wewe. Utasema hii ni Mungu mwenyewe ashaandika. Ndiyo, Mungu ashaandika kwamba ipo siku utazaliwa na utaishi, lakini ile ni sababu ambayo kwamba ni makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Lakini kwa sababu kuna sababu dhahiri ambayo kwamba iliko wazi tuiona, nayo pia ni ya kupewa heshima na kuzingatiwa. Kwa hiyo ukishajua kwamba kumbe katika jumla ya amali bora ni kuwatendea wema wazazi wawili, ndugu yangu, watakiwa ujipinde katika kumtendea wema mzazi wako, katika kufanya lile jambo ambalo kwamba unaona hili litamridhisha baba yangu na mama yangu. Tukitoka katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuja katika kueleza huquq alwalidain, haki za wazazi wawili hasa ni zipi. Mwanzo tumeeleza faida yake, tumeeleza udharura wake, tumeeleza adilla fil Qur'ani, tumeeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie nini kuhusu kumfanyia wema mzazi wako. Lakini hapo hapo katika hadithi yasema, tukimalizia hadithi hizi asema aljannatu tahta aqdami al-ummahat jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faamarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yarji'a wa yabarra ummah. Ni hivyo hivyo, jaa rajulun yuridu al-jihad ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam, amekuja mtu anataka kwenda jihad, Mtume akamwambia nenda kafanye nini? Kafanye wema na kamshughulikie, maanake kamhudumikie mama yako. Faaada ar-rajulu raghbatahu, yule bwana akaja akarudia tena, ya Rasulullah, nakuomba ya Rabbi, ya Rasulullah, naomba na mimi nikashiriki katika jihadi. Faamara Nabii sallallahu alayhi wasallam an yarji'a wa yabarra umma, Mtume akamwamrisha tena akamwambia nenda karudi, nenda ukamhudumie mama yako, ukakae na mama yako, uwe karibu na mama yako, mfanyie wema mama yako. Naam. Akaja mara ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tena, ilzam rijlaha fathamma aljanna, ilzam rijlaha fathamma aljanna, nenda, manake nenda ukawe na mama yako, uwe karibu na mama yako. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia kinaya ilzam rijlaha, manake jilazimishe na mguu wake, fathamma aljanna, kwani kwenye miguu ya mama yako ndo kuna pepo. Maana yake nenda ukamhudumie mama yako, nenda ukawe mnyenyekevu kwa mama yako, uwe na tawadhu kwa mama yako, uwe dhalili kwa mama yako, manake uwe karibu na yeye na uonyeshe huruma yako kwa mama yako. Mshike mama yako miguu, mbusu mama yako miguu, mkande miguu, eh? Fathamma aljanna, kwani hapo ndo kuna pepo. Maana yake huduma ile utakayompa mama, albir utakayomfanyia mama yako, na mambo yote mazuri utakayomfanyia mama yako, ndio itakuwa ni sababu ya wewe kufanyaje, kuingia peponi. Na tukirudi katika hadithi ile nyingine ambayo kwamba maarufu hutolewa sana katika mwezi wa Ramadhani, ile Mtume sallallahu alayhi wasallam alishuka kidaraja cha kwanza katika mimbari yake akiwa ndani ya msikiti wa Madina, akasema amin. Akashuka cha pili akasema amin, akashuka cha tatu akasema amin. Katika jumla ya zile amin tatu, angalia anayeitikia amin ni nani na anayeomba dua ni nani. Hiyo amin, unajua kuna dua imeombwa, sio amin ya imekwenda tupu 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 hivi hivi tu, haina kitu, ni nyeupe. Hapana, ina maana yake. Masahaba kama kawaida wakimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam afanya kitu ambacho kwamba wao hawakukielewa, humuuliza. Hawanyamazi tu kusema huyu ni Mtume bwana, hatufai kumuuliza. La, wao humuuliza Mtume kwa lengo la kutaka kujua na kupata faida. Wakamwambia, ya Rasulullah, tumeona umesema amin mara tatu, nini maana yake? Akamwambia, jaani Jibril, amenijia Jibril akawa yuasema maneno kisha huniambia sema amin, na mimi naitikia amin. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya zile amin tatu, asema Mtume akamwambia kwamba Jibril amenijia akaniambia, amesema dua tatu, lakini sisi tutahitaji hii moja ambayo ndo lengo na mnasaba wa haya mazungumzo yetu. Bauda man adraka walidayhi au ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna. Asema amekuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayepambana na wazazi wake wawili au mmoja na hawakuwa wao ni sababu ya yeye kuingia peponi. Yani Maana ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba kumbe ukiwa mamako yuko hai, babako yuko hai, au mmoja wao, huyu aliyemdiriki mama yake bikamili waihi, kwa akili zake timamu, na akapambana na mama yake hali ya kwamba ameshakuwa mtu mzima, kwa maana yeye kijana amekuwa hata sara shaban au rajulan kamilan bikamili quwwatihi wa wa'ihi, laisa bimajnun wala bimaridh. Yani umekuwa ukawa mpaka ukawa shabun, mpaka ukawa rajulan qawiyan, ukawa ni mtu ambaye kwamba qawi. Hatumaanishi kwamba wewe ni sahibul adhalat, mtu wa nguvu, kwa maana ya kwamba labda una mtu wa kuinua vyuma. Yani malengo kwamba una afya yako, una akili yako timamu. Kisha kule kuwepo na mama yako au baba yako au wote wawili haikuwa ni sababu ya wewe kukupeleka peponi, basi umekuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Na Jibril aitikia nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam aitikia nini? Amin. Maana yake takabali ya Rabbi, alichokiomba Jibril. Haya ndugu zangu, tuitafsiri vipi hii hadithi katika maisha yetu? Tuiweke daraja gani hii hadithi katika maisha yetu? Kumbe sisi tuna mlango mwepesi wa kuingia peponi. Kumbe sisi tuna njia ya shortcut ya kuingia peponi, ambayo ni kuwatendea wema wazazi, ni kutomfanya mama yako akakasirika, ni kujaalia sehemu katika wakati wako, sehemu katika nguvu yako, sehemu katika mali yako, zikawa zote hizi nguvu, mali na wakati wako zasaidia kumhudumia mama yako, zasaidia kuhakikisha mama yako ni mtu wa kucheka mara kwa mara, zasaidia kuhakikisha kwamba mama hatoudhika. Tumesema katika hadithi iliyopita au katika kipindi kilichopita kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man askhata walidayhi faqad askhata Allah, mwenye kumuudhi na kumkasirisha mama yake basi amemkasirisha Mwenyezi Mungu. Mwenye kumkasirisha baba yake amemkasirisha Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sasa kumbe ukimuudhi mama, Mwenyezi Mungu naye ataudhika. Ukimuudhi baba, Mwenyezi Mungu naye ataudhika, lakini kwa haki ya? Sio kama tulivyoeleza, sio kila kitu, la, iwe ni kuudhika kwa haki, kwamba kweli umeudhika na kweli umemuudhi mzazi wako, basi pale ujue naye Mungu ameudhika. Lakini sasa kumbe njia nyepesi, mridhishe Mwenyezi Mungu kupitia baba na mama. Pepo yako wewe ni babako na mamako. Na ndio hapa katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia huyu bwana, ilzam rijlaha fathamma aljanna, jilazimishe na mguu wa mama yako, kwani hapo ndio kuna pepo yako. Allahu akbar. Ndugu zanguni, nimalize kipindi changu kwa kuhusia enyi tuliona wazazi wetu bado mpaka leo, hasa mama zetu ambao kwamba wako hai, tuhakikishe tumepata radhi za wazazi wetu, tuhakikishe wazazi wetu wanacheka, tuhakikishe wazazi wetu tuwaepusha na maudhi, tuhakikishe kwamba mzazi wako huyo ulionaye mmoja aliobaki, mng'ang'anie akuingize peponi, iwe ni sababu na wewe kufika peponi kwa radhi za Mwenyezi Mungu na wazazi wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tujalie ni wenye kuyafuata haya na kuepuka yale ambayo kwamba ni ya kumuudhi Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.